Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajmain. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahman. Allahumma faqihna fid din wa alimna ta'wil wa tafasir warzuqna ittibaa waghfir lana walwalidina walwalidihim warhamna ma'ahum birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma subb alaina ilma almursalin wa subb alaina fahma an-nabiyyin wa alhimna bil malaikati almuqarrabin. Aliyun azimu ya afu alimun alimun fa'allimna aluluma bima hawat. Allahumma nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa shifaa min kulli da'in. Allahumma inna na'udhu bika min ilmin la yanfa wa qalbin la yakhsha wa nafsin la tashba wa aynin la tadma wa du'a la yusma. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi. A'udhu billahi samiul alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa radhiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdata min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Tunaendelea na kitabu chetu Al-Fiqhu Al-Muyassar Al-Juzu Athani kilichotungwa na Fadilatul Imam Al-Akbar Sheikh Al-Azhar Dr. Muhammad Saidi Tantawi rahmatullah alayh, na alitusomesha mwalimu wetu Dr. Muhammad Mansur bin Haji rahmatullah alayh. Tuko kurasa namba ngapi? Naam, tunaendelea na masala ya zaka ya dhahabu na fedha, na tulifikiria katika ile barua iliyoandikwa na Al-Azhar, Maktabu al-Imam al-Akbar Sheikh Al-Azhar, akitoa maelezo juu ya kiwango cha dhahabu kwa mtizamo wa gram, ambao kwetu sisi haikuwa ina manufaa sana. Na ukurasa wa 20 juu wa anna sila aljiramu alwahid min aldhahab, ilikuwa ikiendelea hivyo. Hakika ile thamani ya gramu moja katika dhahabu yaru wahid wa 20 fi hudud 25 junaiha. Hesabu hii mpaka hapo mwisho hapo, anna sira jiramu alwahid min alfidda yaru 60 fi hudud 42 qirsha. Hiyo ni katika jumla ya kiwango kinachotolewa kwa makisio, kama tunavyosema, which is equivalent to Tanzania shilling this much, kulingana. Wa bima anna al-awraq, tunarukia hapo, hakika ya fedha naqdiya tuqaddiru alana bisiri dhahab, hukadiriwa hivi sasa kwa thamani ya dhahabu, liannahu huwa al-aslu fi taamul, kwa sababu dhahabu ndio ya asili katika muamala baina ya watu. Zamani watu wakinunua vitu, basi unaitumia ile dhahabu, inakatwa katwa vipande kwa kadiri ya ule uzito wa fedha, ndio inajulikana ile thamani yake.
Mpaka baadaye ndio ikaanza kutiwa namba. Kikiwa kiwango hichi ndio inakuwa pengine 20 mithqala, pengine 10 mithqal au 5 na kama hivyo. Wa bima anna ghitaa an-nuqud, na hakika ya kifuniko ya fedha huwa bidhahab, ule mfuniko yani utaratibu which have been covered katika masala ya fedha na dhahabu, katika mambo ya manunuzi. Wa bima anna almithqal, na huwa uzito min adhahabi kana fil ahdi nabawi, ulikuwa katika zama za Mtume, huwa asasu lumlati, ndio asili ya fedha, wa asasu taqdiri diyat, na ndio ilikuwa msingi wa makadirio wa dia, kama vile mtu analipiza compensation kwa kosa alilokuwa amefanya. Lidha fanastatiu an nakul, kwa ajili hiyo tunaweza kusema inna man yamliku mablaghan, yule anomiliki kiwango cha fedha min almal yazidu ala alfaini junaih, inozidi ya kiwango cha juneha 2000, alfai junaihi misriyi, kiwango hicho cha junaihi yani pound za Kimisri. Wakana hadha almablagh, na kuwa hakika kiwango hichi cha pesa kad hala alayhi alhaul, kimeshazungukiwa na mwaka. Wa faidhan, na kuzidi an hawaijihi alasliya, na haja zake za kiasili. Min maakali wa mashrab, katika vilaji vinywaji, wa malbasi wa dawain wa maskan, kivazi, dawa na makazi. Wakana malan namian, na hiyo ikiwa ni mali ambayo inakuwa. Walaisa alaihi duyun, kwa sharti iwe haina deni. Faala yukhrija zaka, kwa ajili hiyo ataitolea zaka hadha almali, mali hii. Wa huwa rubu lushr, ambao ni robo ya fungu la 10, ai 2.5 nisba, katika kiwango hicho kwenye 200.5. Hayo maelezo narejea tena. Lidha, kwa ajili hiyo, fanastatiu, tunaweza nakula kusema inna, hakika man yamliku mablaghan, yule anomiliki fedha min almali yazidu, ambao huzidi ala alfaini junaihin, alfa junai misriyi. Wa kana hadha almablagh, na hali ya kuwa hizi fedha kad hala alaihi alhaul, zimeshazungukiwa na mwaka wa faidhan, na kuzidi an hawaijihi, na haja alasliya za kiasili, min makal wa mashrab, katika vilaji na vinywaji, wa malbasin wa dawain, kivazi na dawa, maskan. Wa kana malan naima, kwa sharti ya mali ile iwe inakuwa. Walaisa alayhi duyun, na hakuna madeni anodaiwa huyo mwenye mali hiyo. Faala an yukhrija zaka, zikikamilika sharti hizo anapaswa mtu huyo atoe zaka hadha almal, na mali hii tunazungumza. Wa huwa rubu al-ushr, nao ni robo ya fungu la 10, ai 2.5, yani 2.5. Ndio ile unasema katika fungu la 100 10 nzima inaachwa, 10 nzima inaachwa, makumi kumi tisa yanaachwa. Lile la 10 lile pia linagaiwa rubu al-ushri. Katika 10 ukigawa napata robo 4, inakuwa 2.5. Ndio hiyo inotolewa katika kila 100.
Kwa hiyo hisabu utakao kwenda nayo tumesema ikiwa ni milioni 1 ndio itakuwa 25,000. Ay binisbati lidhahabi walfidda, kwa mnasaba wa dhahabu na fedha, yadhribu almuzakki, atapiga hisabu yule mwenye kutoa zaki, sira aljiram, thamani ile ya gram, fil jiramati, katika grams, almuhaddadati linnisab, ambayo imefikilia katika kiwango, yauma ikhraji zaka, siku ya kutoa zaka, thumma yukhrij zakatahu ala dhalik, ndipo hapo atatoa zaka yake katika kiwango hicho. Fa fi sahihain, mapokezi ya Bukhari na Muslim, an Anas bin Malik radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana ya'khudhu min kulli 20, Mtume alikuwa akichukua kila 20 mithqala min adh-dhahabi nisfa mithqali, nusu ya mithqali, ay rubu al-ushr, yani robo ya fungu la 10. Warawana, imepokelewa Ibn Majah fi sunanihi, katika suna yake, an Ibn Umar radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala fi riqa ay al-fidda rubu al-ushr, yani dhahabu na fedha au fedha huwa inatolewa rubu al-ushr. Hicho ndo kiwango katika aina ya kwanza ya mali ambayo inatolewa zaka ni fedha na dhahabu. 21 safha, peji ya 21, wa jumhurul fuqaha, kongomano la wanavyoni, ala anna man malaka aqalla min nisabi dhahab, hakika mwenye kumiliki uchache katika kiwango cha dhahabu, wa aqalla min nisabi alfidda, na uchache wa kiwango cha fedha, walakinahu idha dhamma, lakini hakika yake akichanganya ahadahuma, moja ila al-akhar, kwa chengine, balagha nisab, inafikilia kiwango, fa alai fi hadhihi alhala, juu yake katika hali ya an yadhumma ahadahuma ila al-akhar, achanganyishe kimoja kwa chengine, wa an yukhrija zaka, na atoe zaka na hadha almablagh, ya pesa hizi, alladhi balagha nisab, ambayo ishafikilia kiwango, baada dhamma, baada kuchanganya. Mawazo hayo ndiyo wengi wanavyoni waliokuwa wamekubaliana, haidhuru kuna maneno kinyume cha hayo. But according to the majority of scholars, they've accepted that you are going to join between gold and silver. Hivi unavichanganya, pengine dhahabu haijafikilia 20 mithqala, iko pengine 19, lakini na huku una fedha ambayo nayo ukija ukaichanganyia huku zile inafikilia ile, basi unatoa. Madamu vitu vyote ni vya thamani, vinapounganishwa haki ile ya zake inapaswa itolewe. Ni kama kusema wewe Tanzania shillings you have about 5 millions. At the same times you have dollars, American dollar. At the same times have you wanahitaji Kuwait rial, na zile za Mwingereza zinaitwaje pound, na pengine zote hizo ukaweza kuzichanganya ukapata kitu kimoja, unazitolea zaka. Sio pengine hizi Tanzania shilingi haijafikilia, lakini unazo dola pia hazijafikilia, unazo pengine hizi nini za Kuwait au za pia hazijafikilia, lakini ukizichanganya zote zinafikilia na kupindukia sana, basi zinachanganywa. Huo ndio mtizamo mmoja wa wanavyoni katika dhahabu na fedha. Ikiwa hii haijafikilia inaweza ikachanganyishiwa na hii. Mahama kana fi ikhtilaf baina ulama, there is disagreement between the scholars. Wayara Shafi'iyya, anaona Imam Shafi annahu la yadhummu, Haichanganywi ahadun naqdaini ila al-akhar, moja ya mbili kuichanganyia na nyingine. Na anosema hivyo basi imamu wetu hasa. Ai, maana yake la yadhumu dhahabu ila alfidda, haitochanganya dhahabu na fedha, wala alfiddatu ila dhahab, vile vile hutoichanganya fedha na dhahabu. Min ajli, kwa ajili ikmali nisab, kufikiria kile kiwango. Liannahuma, anasema Imam Shafi, kwa sababu hivyo viwili jinsani yakhtalifu ahaduhuma anil akhar, vinakhtilafiana kimoja juu ya chengine. Falau kana shakhs, ingekuwa mtu yamliku 19 mithqalan, anamiliki 19 min adhahabi, mithqali hizo, wayamliku 199 dirhaman, na huku anamiliki vile vile 99 dirham min fidda, fala zakata alai. Kwa mtizamo wa Imam Shafi hakuna zaka. Liana kullu sinf, kwa sababu kila aina minhuma ya hizo mbili, lam yablughu nisab, kiwango bado hakijafikilia. Narejea tena ya maneno ambayo hayana fatha wala kisra, yasikilize vizuri. Wayara Shafi'i, anaona Imam Shafi annao, hakika yake, la yadhummu, haichanganyi ahadu nakdain, moja ya ile pesa ila al-akhar, ya nyingineo, hii ya fedha na dhahabu. Ai la yadhumu dhahab ila alfidda wala alfidda ila dhahabi, huichanganyishi dhahabu kwa fedha wala fedha kwa dhahabu. Min ajli, kwa lengo, ikmali, kukamilisha nisab, kiwango. Lianahuma, kwani tutambue vilivyo, jinsani, ni jinsi mbili, yakhtalifu ahaduhuma anil akhar, hukhtilafiana moja juu ya nyingine. Falau kana shakhs, angekuwa mtu yamliku 19, 19 mithqala min adhahab, ile kiwango chake si 20, sasa iko 19 ukingoni, bado kidogo tu aweze kutoa, lakini ndo bado hajafikiria kile kiwango cha kutoa. Wayamliku 199, na akawa anamiliki 199 dirhaman, bado moja tu kutimia atoe, min alfidda, fala zakata alayhi. Huyu hapa anajipatia dezo, hatoi zaka kwa dhahabu wala kwa fedha. Liana kullu sinfin, kwa sababu kila aina minhuma lam yablughu nisab, haijafikiria kiwango. Tunarejea yale mawazo ya wengi wanavyoni, wao wameona unaweza ukaichanganyisha hii na hii bwana, mradi hapa hapatakikani ujanja utoe. Ila Imam Shafi hapa kidogo kawa mpole kuhurumia watu, anasema hii madamu hii haijatimia na hii ni jinsi mbili yakhtalifani. This is two types of value ya madini haya, materials hayajakamilika, so you are not supposed to provide poor due in this case, haijakubalika bado. Lakini mie kimawazo ina njia tu, dama yuribuka ila ma la yuribuk. Hadithi ya Mtume anasema fanya lenye uhakika, ondoa lenye mashaka. Ondoa lenye mashaka, fanya la uhakika. Akishakuwa kino kuna kauli kama hizo, bora kujiweka katika safe side, isije ukaja ukabanwa, bora utoe na kiwango chenyewe kwa kuwa ni kidogo, usijiumize. Naam, hapo tutakuwa tumemalizia dhahabu na fedha, lakini kuna kipengee kidogo kinaitwa NB, angalizo. Zakatul hulyi, zaka ya mapambo. Alhalyu, mapambo, wa huwa ma tastamiluhu almar'atu, ni kile ambacho mwanamke hutumia lizinatiha, katika pambo lake, min dhahabi au fidda, ikiwa ni dhahabu au anajipamba fedha. Wa jamul hulyu, alhuliyu wingi wake huitwa hivyo mapambo. Fedha na dhahabu ikichanganywa inaitwa alhuliyu. La zakata alai. Alhuliyu La zakata alayhi, hakuna zaka. Inda laimati thalatha. Na isikiliza vile vile, there is disagreement between scholars. Everyone has his own perspective or two ways. Kuna njia mbili. Malik wa Shafi wa Ahmad bin Hanbal wanasema mapambo hayana kutolewa zaka. Alhuliyu wa huwa ma tastamiluhu almar'a, kinachotumika kwa mwanamke, lizinatiha, kwa pambo lake, min dhahabi au fidda, katika dhahabu au fedha. Wa jamuhu alhuliyu, wingi wake na kwa hivyo. La zakata alai, kwa mitizamo wanavioni hao watatu hakuna zaka inda al-a'immati thalatha, Malik wa Shafi wa Ahmad bin Hanbal. Yeye au anaona madamu kile ndio ashakuwa kama vile unavonunua we belt yako, unavonunua miwani yako, una saa yako. Sasa vitu hivi ni pambo lako wewe kama ni mwanamme, kuvutia katika maisha yako. Kwa hiyo tena vitu hivi ambavyo wewe unatumia haviwi tena wewe uvitolee zaka. Kwa hiyo kwa mwanamke akiwa na kidani chake, akiwa na bangili zake, ana pete na vinginevyo vya kujipamba, siku ya harusi zao utawaona. Wakati mwingine anaanza hapa mpaka juu, kapamba, kajipamba kuvutia. Na mapambo ndio pambo la mwanamke, kapewa yeye. Mwanamke ameruhusiwa kuvaa dhahabu, mwanamme hapana. Hadithi mbalimbali tunazizungumza. Mke wangu tulipokuwa Sudani, siku moja bure bure ananiambia twenze tu dukani. Tukaenda Suq Al-Arab, sehemu hiyo tena aina yote ya vitu vinauzwa uzwa. Tulipofika akaliona duka la dhahabu, hilo ndo alolisisitiza na akasema ndio sababu ya kuja zake mjini. Nikashangaa mimi hizi pesa kazipata wapi na mimi ndo mumewe. Basi kaambia tuingie, akaanza kuuliza hiyo bega, hizo bega. Alhamdulillah, kwa kuwa tulikaa sana naye alizidisha ule muda kidogo, nilimuombea masomo Kiarabu akawa anakichakaza vizuri tu. Basi tukauliza uliza, alafu mwisho hao tukatoka. Nikamwambia ndo faida gani? Umeingia ukauliza nini alafu hujanunua hata kitu kimoja? Asema lengo langu nilikuja kustarehesha macho tu, kuona dhahabu. Kwa ile kusitizama tu kwake ilikuwa ni furaha ya aina fulani. Maindaha, kile alichokuwa nacho mwanamke huyo, min dhahabi au fiddatin, katika dhahabu na fedha, la tastamiluhu, hakitumii, lizinatiha, kwa ajili ya pambo lake, wa inama tastamiluhu litijara, alichokuwa nacho anatumia kama ni sehemu ya biashara, au liiddikhar, au kuweka akiba, au lighairi dhalika, na au yasiokuwa hayo, mimma la yadkhulu, ambayo hayaingii, tahta istimali, chini ya utumiaji wake, lizinatiha, ya pambo lake, fafihi zaka, kwa ajili hiyo itakuwa zaka, mata balagha waznuhu nisab, patakapofikilia ule uzani wake kile kiwango tulichokitaja. Narejea tena, ama idha kana ma indaha, ama kile atakachokuwa anacho mama huyu, min dhahabi au fiddatin, katika dhahabu au fedha, la tastamiluhu lizinatiha, hakitumii kwa pambo, wa inama tastamiluhu litijara, lakini anatumia kwa ajili ya biashara, au liiddikhar, au kwa ajili ya akiba anaweka, au lighairi dhalika, au yasiyokuwa hayo, mimma la yadkhulu, ambayo hayaingilii, tahta istimalihi, chini ya matumizi yake, lizinatiha, kwa pambo lake, fafihi zaka, anapaswa atoe zaka, mata balagha, wakati wa kufikiria, waznuhu nisab, ule uzani wake kisha kufikiria kiwango. Kwa hiyo kuna tofauti ya kwanza, Yeye anajipamba yale mapambo kwa ajili ya mumewe. Hili pambo la sampuli hili wamekubaliana wanavyoni hao watatu kwamba haitotolewa zaka. Ikiwa hivyo kila mwaka itabidi kuporomoka, na yeye pengine ndio hicho hicho, wala hana mali ya kuzidi. Kwa hiyo abakishwe kama ni mwanamke. Mwanamke ni fedha na dhahabu. Ukitaka mke akupende, basi uwe na fedha, uwe na dhahabu. Hapo mapenzi automatically. Ule handsome siku hizi tunapendeza, sura nzuri hapana. Siku hizi money is speaking. Uwe na gold or silver, fedha na dhahabu. Na subutu mwanamke akudai talaka una fedha na dhahabu, anajua anaingia mwingine wakati wowote ule. Lakini ikiwa huna hiyo, tafuta utaratibu mwingine wa kujibembeleza kwake, umpe stori nzuri, mazungumzo ya kumfurahisha, usimkere. Hapo ndo utaishi naye vizuri. Lakini ukishakuwa na fedha, japo jeuri, atakuwa anakaa hapo kwa sababu ya hiyo fedha. Lakini na wewe uchunge, siku zinokuwa zinaporochoka hazipo tena, huna mke. Anaweza akaenda akakuzulia kwenye mahakama bure bure, hantu siku hizi hanipi matumizi, sijui ananifokea, ananitukania wazee wangu, lakini jengine baya zaidi ananiendea kinyume cha maumbile, analia, kumbe katunga tu, hakutaki tena. Na kadhi akishakusikia hivyo tena, da, huyu afriti kweli, huyu khabife. Kwa hiyo inaunguliwa mbio mbio. Lakini kwa sababu ishajulikana siku hizi na wao ina kaida kuna adhim, hupitishwa uchunguzi wa kila aina kuthibitishwa hayo. Nafikiri maudhui tumeipata. Wa min adillatihim, na katika dalili zao, ana adada min as-sahaba, idadi kubwa ya masahaba radhiallahu anhum, minhum, katika wao Abdullah bin Umar wa Anas bin Malik wa Jabir bin Abdullah radhiallahu anhum wa Sayyidatu Aisha radhiallahu anha wa Asma'u binti Abi Bakar radhiallahu anha. Kanu wote hao yarauna, wanaona annahu la zakata, hakuna zaka fi hulyil mar'ati, katika pambo la mwanamke, alladhi tastamiluhu lizinatiha, ambalo anatumia kwa ajili ya pambo lake. Kwa hiyo hao wote tuliowataja maswahaba wakubwa wakubwa, faqad suila Jabir bin Abdillah, na aliulizwa huyo sahaba an halyil mar'ati afihi zaka, juu ya pambo la mwanamke, je, ndani yake anatoa zaka? Faqala la, akasema hapana, hatoi zaka. Wa anna sayyidata Aisha kanat tuhalli banata akhiha, alikuwa akiwapamba watoto wa kaka yake aliyatama, ambao ni yatima, lai ambao fi hijriha, alikuwemo katika malezi yake, bidhahabi walfidda, kwa dhahabu na fedha. Bibi Aisha anazungumza hayo. Wala tukhriju zakata anhunna, wala hajapatapo kutoa zaka kutokana nao. Wakadhalika kanat sayyidatu Asma binti Abi Bakar tafal, ndivyo hivyo hivyo Bibi Asma mtoto wa Sayyidina Abu Bakari ni Siddiq, vivyo hivyo alikuwa akifanya. Kwa hiyo hapa adila, this is an evidence that they are not supposed to pay poor due concerned with these value things. Vitu hivi vya thamani havitolewi zaka madamu yeye anafanya kama ni sehemu ya pambo lake mwanamke. Dalili tumeshataja, hatuna haja ya kuwataja masahaba tena, na bali Bibi Asma mama Aisha mke wa Mtume anasema kanat tuhalli banata akhiha, alikuwa akiwavalisha watoto wa kaka yake, akhiha aliyatama, ambao walikuwa ni mayatima, ulai fi hijriha, Walikuwa katika malezi yake tena, bidhahabi walfidda, akiwapamba kwa dhahabu na fedha. Wala tukhriji zakata anhun, wala hapakutolewa zaka juu yao. Wakadhalika, ndivyo hivyo hivyo, kanat sayyidatu Asmau binti Abi Bakar tafal. Huyu mama alikuwa mcha Mungu sana kupindukia, mtoto wa Sayyidina Abubakari ni Siddiqa, ambaye huyu mama ndiyo aliokuwa akichukua chakula wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuweko katika Jabal Thawr, ameenda kujificha yeye na Sayyidina Abubakar ili wahamie Madina. Lakini katika techniques za Mtume huko anakokwenda, ikiwa mathalan ni upande huu huku, kwa hiyo hajaenda kujifichia huku, kafanya kama anaenda zake huku, akajifichia katika pango huku. Kwa hiyo wale walipotoka wanafukuzia upande huu, hakupata. Lakini huyu Suraga yeye akasema hata miguu ya Mtume imemalizia hapa, tumfateni. Ndio akenda wakafika pale ambapo Mtume yuko ndani ya pango, na wao tayari Sayyidina Abubakar anatetemeka ndani kule, gurupu sio la kawaida, na wote wana mapanga. Anasema ya Rasulullah, lau ta'ata ra'sahu la ra'ana, lau ta'ata ra'sahu la absarana, wakinamisha tu vichwa anatuona hapa. Mtume akamwambia ya Abubakar, madhannuka bi ithnain Allah thalithahuma, usifikirie tuko wawili, Mungu ndo watatu tuko naye hapa, hawatuoni hao. Na vile tayari walishataga njiwa na buibui washaeka nyuzi zao zile, hakuwa na sababu. Suraga anasema hapa hapa kwa utaalamu wangu wa hapa ndio mwisho wa safari yao. Wale wanaambia mwandazimwe tupishwe na kusudia kuwakimbizia, tumfukuzieni jamani. Wakaacha pale kuwafukuzia, kumbe ndo yule bwana yeye alikalia pale pale karibu karibu, na mwisho akaja akawaona wanatoka kama siku mbili tatu. Walipotoka akawaandama, lakini wewe mwenyewe alislimu ile, maana yake kila akiwafuatia vile anazama kwenye, anapiga kelele ya Muhammad, haya kitu gani? Anamtizama kule, anazama, anamuombea dua, anatoka. Sasa da ngamia mia tu wakose, anafuata tena hivyo hivyo mpaka mara mwisho akamwambia na kuachilia hivyo hivyo, au shahadushe unikubali mimi kama ni mtume wa Mwenyezi Mungu na la ilaha illa Allah. Baada ya kusilimu asema to join msafara, akaambia we rejea, kawapoteze wanaokuja kunifata mimi. Ikawa kazi yake Suraga ndio hiyo. Na aliporejea Maka kule, anaambia vipi, uliwaona? Akamwendea Abu Jahal, na alikuwa pisi la mtu yule Suraga. Akamwendea Abu Jahal, akaambia yule atakuwa mtume kweli. Abu Jahal akaambia kwani wewe ulikuwa hujui kama mtume? Mimi namfahamu vizuri, lakini siwezi nikakubali yule ndo aniongoze mie. Kwa hiyo alikuwa akitambua Abu Jahal. Na anasema samahanini, ile mtume alipoomba dua akasema ya Rabbi, nipe maomari wawili hawa, mmoja wapo kuutia Uislamu nguvu. Maana ilikuwa miomari hiyo Amr bin al-Hisham ndio huyo Abu Jahl na Umar ibn al-Khattab, hawa kiwika ndio wababe wa pale Maka. Anasema ya Rabbi, utie Uislamu, nipe Umar mmoja wapo katika hawa wawili. Wanasema Amr bin al-Hisham siku zile mikono yake ilikuwa imekaa hivi, na Waislamu haipendelei ile mikono mtu kuiweka hivi inakuwa kama unazuia kheri. Hii tashbiki imekatazwa katazwa, alafu ina uvivu ndani yake. Bora mikono weke hivi au hivi, lakini usitie hivi ukapecha. Wengine anasema hata dua inazuilika. Lakini Omar ibn al-Khattab siku zile inaombwa dua na Mtume, mikono yake ilikuwa imekaa hivi. Si Muislamu lakini ilikuwa imekaa hivi. Ya Rabbi, nipe Omar katika wawili. Ikawa Omar ibn al-Khattab mikono yake ikawa hivi, ndio ikawa yeye kabul kupata ilhamu na imani kuja kwa Mtume, kuja kuslimu. Sasa wapendwa Waislam, tuko katika maudhui hii ya mama huyo Asma tunomzungumza. Alikuwa mcha Mungu sana, na yeye ndo alikuwa akipeleka chakula kila usiku kwa Mtume.
Huyu baadaye aliolewa na Abdullah bin Zubair, Zubair ibn Lawam, akampata mwanawe Abdullah bin Zubair, ambaye huyu zama zake yeye ilikuwa na mchuano mkubwa na Abdul Malik bin Marwan. Kule yeye ndo Amirul Mu'minin, Abdullah bin Zubair Maka na Madina. Lakini kuna Qatar bin Shujaa, yeye yuko mawandani tu, huyo Shia, yeye pia alikuwa akijiita Amirul Mu'minin. Lakini Abdullah bin Zubair alikuwa mcha Mungu sana, kazaliwa na mama Asma, baba yake ni Sayyidina Abubakar bi Asma. Mtu kama huyo alikuwa mcha Mungu, si wepesi kuzua maneno akasema. Sasa yeye anazungumza, anasema hapana, kile anachokivaa mwanamke kile hakimo katika zaka ya mapambo, ni kile tu ambacho mtu kakiweka. Akina mama wana kawaida hiyo, akiona dhahabu nzuri kainunua, anaweza akawa na vidani 7 6 kaviweka ndani. Vile anaviweka ndani ambao sio katika pambo lake, kaeka kama ni sehemu ya akiba, akizidiwa anauza ile. Kila ikifika mwisho wa mwaka inabidi azitolee zaka. Haya ndio tunayozungumza. Wakadhalika vile vile kana Abdullah bin Umar yafal, alikuwa akifanya binisbati libanati vile vile kama hayo kwa watoto wake wa kike, walimanuhunna tahta riayati, na kwa kila ambaye yuko chini ya uangalizi wake. Wakadhalika vile vile kana Abdullah bin Umar, Abdullah bin Umar mwanachuoni mkubwa sana, mtoto wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab, yafal, akitenda binisbati libanati, mnasaba wa hayo hayo kwa binti zake, walimanuhunna tahta riayati, na kwa kila ambaye alikuweko chini ya uangalizi wake. Ukurasa wa 22 juu wa min adillatihim, na katika dalili zao aidha, anna hakika ma tastamiluhu almar'a, anachokitumia mwanamke min dhahabi au fiddati lizinatiha, anachotumia kwa ajili ya pambo lake, huwa min dharurati alhaya, ni katika ule ulazima wa maisha yake, binisbati laha, kwa mnasaba wa mwanamke, wa makana na hayo kadhalika, fala zakata alayhi, yatakatoa hayo itakuwa hakuna zaka kwa hayo, zaka hakuna. Wa min adillatihim, according to their evidence, either ana ma tastamilu almar'a, all things which she used min dhahabi wa fiddati, katika dhahabu, gold and silver, lizinati, ikiwa hilo ndio pambo lake, kujipamba, kujitengeneza, awe beautiful women, huwa min dharurati alhaya. Tunasema hii ni katika dharura ya maisha, lazima aachiliwe kama ni mwanamke. Huwezi ukamnyang'anya kila siku atoe zaka mpaka mwisho hana tena kitu kile. Hapana, hichi atakitumia, na hivyo ndio alivyokubali maimamu. Lakini mtizamo huo mmoja, tuje mtizamo mwingine. Wayara alimamu Abu Hanifa peke yake imamu rahimahullah, anna zakata tajibu fil huliyi almar'a, zaka inapasa kwa pambo la mwanamke mutlaqan, kwa kuachilia moja kwa moja, sawau kana liistimalihi, ni sawa ikiwa kwa matumizi yake, lizinatiha faqat, kwa ajili ya mapambo yake tu, amkana lidikhar, au ilikuwa kwa ajili ya kuweka akiba, au tijara, au biashara. Mata balagha waznu nisab, wakati wote itakapofikiria kiwango. Wa min adillati, na katika dalili zao, marawahu Amr ibn Shuaib an abihi an jaddihi, kilichopokelewa na huyo Amr bin Shuaib. Qala atat ila nabii, anasema tulikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Atat, walikuja ila nabii sallallahu alaihi wasallam imraatani, akina mama wawili, wa fi aidihima, na katika mikono ya wanawake wawili, asawiru min dhahabi, wana mapambo mapambo yale ya dhahabu. Faqala lahuma, Mtume akawaambia wale akina mama, ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, atuhibbani Mnapenda ninyi an yusawirakuma, kuvishwa, ay yulbisakuma Allahu yawma alqiyama asawira min nar, mapambo ya moto mnapenda nyinyi kuvishwa? Faqalata, wakasema wote wawili la. Faqala lahuma faaddiya haqqa ay zaka, tekelezeni haki ya zaka ya haya mapambo. Hadha alladhi fi aidiyakuma, haya ambayo yamo katika mikono yenu miwili. Fakhalaat almar'atani, wakavua wote wanawake wawili wale, ma biaidihima, yale yaliokuwemo katika mikono yao. Waqalata, wakasema wote wawili, huma lillahi wa lirasuli, ya Rasulallah, madamu haya hatuyatolei zaka, leo tunayatoa yote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Narejea tena, yasikilizeni vizuri kipengee hicho, usije ukazua vile ulivyokuwa hujafahamu. Tumsalie Mtume. Wayara al-Imamu Abu Hanifa rahimahullah anna zakata, hakika zaka tajibu fil huliyi almar'a, zaka pia inapaswa ikifika mwisho wa mwaka, yale mapambo ya kina mama wanojivalisha wanojivika yatolewe zaka mutlaqan, kwa kukata. Sawawa kana ni sawa ikiwa liistimalihi, kutumia kwao, lizinatiha faqat, kutumia kwao ni kwa mapambo tu, am kana liiddikhar, hata ikiwa kwa kuweka akiba, au itijara, au mtu anafanya biashara. Yote hayo ikifika mwisho wa mwaka, mata balagha waznuhu nisab, yatakafikilia ule uzani wake kiwango, pengine ile fedha dhahabu alizozivaa, pengine kidani, bangili, pete, vyote hivi vilipopigwa hesabu vimepindukia ile 20 mithqala, basi napaswa itolewe. Fedha vile vile katika kiwango chake kama tulivyozungumza. Hayo yamethibitika. Wa min adillati ma rawahu Umar bin Shuaib an abi, kutoka kwa baba yake, an jaddi, kutoka wote walikuwa masahaba hawa. Qala atat, alikuja ila nabii, walikuja kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, imraatani, wanawake wawili, wa fi aidihima, katika mikono ya wanawake wawili, asawiru, kuna mapambo, min dhahabin. Faqala lahuma ar-rasul, walikuwa wamejivisha, yani wamejivika hayo mapambo hayo mpaka mtume akashtuka. Ingekuwa kikawaida kawaida ni kijidani tu kidogo na kijipete, lakini walijivisha hasa hayo madhahabu. Mtume pale pale ashtuka, akamwambia atuhibbani, mnapenda nyinyi, an yusawirakuma, kuvalishwa nyinyi, ay yulbisakuma, yani kuvalishwa Allahu yauma alqiyama asawira min nar, mapambo ya motoni. Faqalat, wakasema la ya Rasulullah, hatupendi. Faqala lahum, mtume akamwambia faaddia, basi tekelezeni haqa, haki ya zakata hadha alladhi fi aidikuma, tekelezeni zaka za mlivyokuwa navyo katika mikono yenu. Bila shaka Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa yeye kama ni mwenye historia ya kuwafuatilia wanawake wale akajua wanaishi wapi, wanazo kiasi gani. Ile utume tu baada ya kufika pale kawajua hawa kina mama wanavaa mapambo haya, lakini zaka hawatekelezi. Ndio maana akawaambia hivyo, otherwise asingewafokea kiasi hicho mtume, kwa maana ndo kwanza anawaona tu, lakini utume umefanya kazi hapo. Atuhibani, mnapenda nyinyi, an yusawirakuma, kuvalishwa na Mwenyezi Mungu asawira min nar. Faqala la, faqala faaddia haqa, tekelezeni haka, ai zakata hadha alladhi fi aidikuma, haya yaliokuwemo katika mikono yenu. Fakhala'atil mar'atani, wakavua wale wanawake wawili, ma biaidihima, yaliokuwa katika mikono yao. Waqalat, wakasema huma lillahi wa lirasuli, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Qala baadhi ulama, walisema baadhi ya wanavyoni, wala afdal, lilokuwa an tuaddi almar'atu zakata alhuli, Ni bora kutekeleza mwanamke zaka ya pambo lake, alladhi tastamiluhu lizinatiha shukran lillah, kile ambacho anatumia kwa ajili ya kujipambia kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Taala, ala ni'amihi, juu ya neema zake. Mata kana fi istitaatiha dhalika, huyo mwanamke ambaye ana uwezo wa kufanya hivyo, bora aondoshe wasiwasi. Ndio ile tulosema da ma yuribuka ila ma la yuribuka. Fa idha kanat ghaira qadira, ikiwa hana ndio hicho hicho anachokivaa, fala shay'a alaiha, hakutakuwa na tatizo. Wal amalu binniyat, na hadithi yetu ile inakuja the rewards of the deeds depends upon the intention. Wal a'malu binniyat, amali inategemea nia. Walikulli mri'in ma nawa, na kila mtu kwa vile alivyonuia. Na kufungia darsa, hadha wakad ittafaka alfuqaha, haya wamewafikiana wanavyoni ala kwamba anna ma tastamiluhu almar'atu, kila anachotumia mwanamke lizinatiha, kwa ajili ya pambo lake, min ghairi dhahabi wal fidda, kama dhahabu na fedha, kalmas, kama almas walyaqut wallulu walmarjan, hivyo aina nyinginezo. Jamani, sijui kama amepata kuziona. Almas, diamond, walyaqut, yakuti hiyo ndio sijui nini, tutasikia tu inatajwa, walulu na lulu, walmarjan na hii pia tunasikia tu inatajwa katika vitu vya uko peponi hivyo ambavyo utakuwa una hamu vitizame tu ile raha yake. Wanahi dhalika, na mfano ya hayo. Iko Tanzanite, umepata kuiona wewe Tanzanite? Mimi hata Tanzanite nilikuwa sijui mpaka nilipoenda South Africa katika kutembelea maduka vile, tunatafuta zawadi za kurejea baada ya kukaa siku 5 kule, tulikwenda Kitwarika, basi ndio nikaja nikaiona, nikaambiwa hii ndio Tanzanite. Nimeenda kuishuhudia ugenini, inapendeza, inang'ara, mashallah. Wanahwi dhalika, na mfano kama hiyo Tanzanite. Min al-ahjari, katika mawe alkarima yalikuwa mazuri, la zakata alaihayo, hayana zaka. Kilichosemwa ni fedha na dhahabu, vitu vingine vya almasi labda huwa unafanya biashara, lakini kwa kujipamba inakubalika kuwa navyo hivyo. Kama unafanya biashara, Tanzanite na hii marjani, yakut, lulu, almas, itabidi utolee. Ama kama vya kuvaa tu wewe, madam si fedha na dhahabu, unaruhusika. Allahumma illa idha utukhidhat hadhihi al-ashya litijara, kama anavyosema Shekhe. Allahumma ila isipokuwa idha tukhidhat, ikichukuliwa hadhihi al-ashya, hivi vitu tulivyovitaja, litijara, kwa ajili ya biashara, fafiha zakatu, hapo itapaswa itoe zaka, kaurudhi tijara, kama vile thamani au bidhaa zile za biashara. Tutakapozungumza urudhu tijara, maneno ya kutanguliza, inawezekana ukawa na vya rahani we nyumbani viko 100, una motorcycle kama ni Honda 50 vimekaa, una gari zako wewe 20 zimekaa, lakini ziko tu raha yako vitu hivi uvione, si biashara, huvitolei zaka. Ukisema tu sasa ni biashara, tayari inaingia hukumu ya kutolea zaka. Kwa hiyo kuna vitu utakuwa navyo havihesabiki, miongoni mwavyo ndio kama hivyo, unaweza ukawa navyo akina mama ambao ndio wanapenda katika kujipamba, wengine mavazi yao utaona yanameremeta meremeta, ile meremeto mimeremeto ile na vitu fulani vya thamani vile na kama hivyo, wao hawana mashaka. Wewe mwanamme kuvaa vitu kama hivyo yamekuhusu nini? Utaambiwa hujambo, inabidi uijibu hiyo. Tumemaliza na harusi mpendaye sasa hivi. Kwa hiyo namuomba Sheikh Hafidh atufanyie wepesi sala yetu, asije akasoma Suratul Baqara. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi alimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih ahlana وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. ربي وفقنا ووفقكم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق كل حلالا دائما وأخلاتك يا علماء، نأخذ بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل شؤون وأكر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء، بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى صعب المصاب للغرى. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولينا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله نعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا.